Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakati mkoa wa Ruvuma ukiwa ni miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula nchini, katika msimu huu wa ununuzi wa mahindi unaosimamiwa na Wakala wa Hifadhi ya Taifa ya Chakula NFRA, wakulima wa mkoa wa Ruvuma wamepongeza mfumo mzuri wa ununuzi wa mahindi. Wakulima wanauza mahindi kwa bei ya shilingi 700 kwa kilo moja inayotolewa na serikali, ambayo imekuwa kivutio kikubwa ikilinganishwa na bei ya sekta binafsi ambayo inafikia kati ya shilingi 400 hadi 500 kwa kilo moja. Hali hiyo imefanya wakulima wengi wakimbilie kuuza mazao yao kwa NFRA ili kunufaika zaidi.
Mimi kama mkulima, miongoni mwa vitu ambavyo vimenishawishi hadi kuleta mazao yangu kwenye hilo soko, kwanza kuhusiana na bei. Ukiangalia bei ya mtaani iko chini sana, ni 400, 450 wastani hadi 480. Kwa hiyo obvious bei iko chini. Ukiangalia bei ya hapa ambayo serikali inanunua ni shilingi 700 kwa kilo.
Serikali mimi naiomba, kwa sababu ili tuweze kulifikia soko la kimataifa lazima mazao yawe bora, na ili tufikie kwenye ubora huo serikali inatakiwa iongeze maafisa ugani kwanza watufikie kwa wakati, tuweze kuzalisha kitu ambacho kinaendana na soko, lakini pia bei.
Mizani hii inatupa ripoti kwa wakati, tunapopima tu pale pale tunapata imeconnectiwa kwenye simu zetu. Ile moja unapopima tu ripoti inakuja kwenye simu yako kwa umepima moja mpaka idadi zinazoishia kuanzia kwanza mpaka mwisho.
Changamoto zipo ndogo ndogo kwa baadhi ya wakulima ambao bado wanachanganya mahindi ya mazuri na yale ambayo yameoza. Na jukumu letu sisi ni kuwasimamia kama wanavyoona, wanachekecha na kuchambua, kutoa maozeo katika kutenganisha mahindi yasiyotakiwa na ambayo sisi tunataka kuyanunua.
Tuendelee na Kurasa. Katika hatua ya kulinda uhai wa bwawa la Mtera, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amepiga marufuku shughuli zote za kilimo ndani ya bwawa hilo ili kuzuia kupungua kwa kina cha maji ambacho kimekuwa chanzo cha kupotea kwa samaki na kuathiri maisha ya mamia ya familia. Bwawa la Mtera ambalo ni tegemeo kubwa kwa wakazi wa halmashauri ya Iringa, Chamwino na Bahi limekuwa likikabiliwa na changamoto kubwa ya kimazingira.
Kwa kweli tumetelekezwa kulingana na bwawa lilivyo, samaki zikawa zimepungua. Sasa mabwana zetu walivyotoka kwenda kutafuta huko, kwa kweli wameenda moja kwa moja. Ameniambia yeye hawezi kuja kuvua, bwawa lina mamba, lina boko.
Unategemea bwawa. Kama samaki haipo, mkulima lazima aende akalime, asogelee jirani na maji. Labda serikali ingeweka muundombinu wa kuandaa malambo ya watu walime.
Fikia stage kwamba hili bwawa tulivyolizoea mwanzo lilikuwa na mazalia mengi sana ya samaki na ilikuwa ni kiwango kikubwa sana cha samaki, lakini kwa saizi kiwango kimepungua kulingana na itikadi kama hizo, inawezekana zikawa zinachangia.
Wako baadhi ya wenzetu ambao sasa wameanza kufanya shughuli za kibinadamu kwenye eneo la bwawa. Tope lote linarudi mle, kina cha samaki kinazidi kuondoka, hakuna samaki atafugika pale. Niwaombe sana wananchi wenzangu wa Migori, niwaombe sana wananchi wenzangu wa Iringa, tulilinde bwawa la Mtera kwa kuhakikisha hatufanyi matumizi yoyote yanayoathiri ustawi na uwepo wa bwawa katika eneo lile. Na kwenye hili nazuia habari ya kilimo katika eneo la bwawa.
Tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi katika zile wilaya zote zinazozunguka bwawa hili, lakini pia tumeweka alama, tumeendelea kuweka alama za kuonyesha mipaka ya shughuli za kibinadamu katika bwawa hili.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jiji la Dar es Salaam limeendelea kukabiliwa na changamoto ya foleni za barabarani. Tatizo hili linatajwa kuigharimu nchi mabilioni ya shilingi kila mwaka kutokana na upotevu wa muda, ongezeko la gharama za usafirishaji na kupungua kwa tija ya uzalishaji. Baadhi ya madereva, wafanyabiashara na wananchi wanaopata adha hiyo wamezungumza na Kurasa wakieleza kuwa wamekuwa wakipata hasara katika shughuli zao, ikiwemo kutumia muda mwingi barabarani.
Tajiri yeye unampelekea hela yake kama kawaida na mafuta unatakiwa yajaze kama kawaida. Hajali yeye kuwa kuna foleni au kuna kitu gani. Kutokana na kazi yenyewe haina mshahara wala mkataba. Wewe unaendesha tu gari, unampelekea hesabu yake, jioni unajaza mafuta na wewe unatakiwa upate lako ya kula uondoke ukalale.
Mfano ukiwa katika Kariakoo muda wa jioni nauli zinakuwa kubwa sana katika kama unarudi Kimara, Mbezi. Kwa hiyo serikali ingejaribu kusimamia kuwe na nauli kamili.
Ni namna moja ama nyingine, kiufupi serikali itakiwa izingatie au iangalie namna moja ama nyingine ya kufanya ili mazingira yaende safi.
Kutoka Chanika mpaka Posta naweza nikatumia masaa 3 hadi 4. Unakuta foleni inaanzia Vingunguti kufika mpaka Mtava. Sasa unakuta unatumia masaa 3 hadi 4.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.